Ukikaa na watoto. Hata ndio maana last year venye nilikuwa nakwambia nimepata ball. Eh? Nikikwambia nimepata ball, baby wacha tulee hii juu tunajenga. Ukaniambia nitoe mimba. Ni juu ulikaa na watoto. Wewe ni mtu wa kukaa na kila masaa.
Si nimekwambia wawili wanafana.
Acha kunishika. Stop touching me right now.
Alikwambia ute medications of STIs because of what he did to me. Different kind of men for 7 days. Do you think it's a joke?
Ebu ngoja. I want to get this right. You're telling me mi nimekuwa nikikaa nawe nikifikiria ni mtu mzuri. Kumbe uliorganize msichana enda arepiwe.
Acha hata msichana ameorganize mimi. Bibi yake.
Bibi yake mimi utanifanyia nini?
What do you think he can do to you?
Bibi yako.
Hapana.
Una heshima kweli wewe?
Look at this.
Yaani mwanamke anakufanya lifestyle yako. Mimi umekuwa ukinidanganya huu muda wote. Baby nafanya kazi kwa SGR, nilisomea sijui university gani. Acha kunishika. Unanipaka mchafu wewe. Hizo siku zote umekuwa ukinidanganya. Ati ulitolewa kwa street, ulitolewa kwa Hadi ya
Because mimi mwenyewe, yeye mwenyewe alikuwa anaji force kwangu. So that's why wakati alienda nikaamua kutafuta ule mwenye ananipenda.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea kufuatilia story ya Celestine. Na Celestine mwenyewe alisema tuite mwenye tulipatana naye kwa nyumba ndio pia aweze kumjua. So she's here. Ni aje?
Niko poa, mko aje?
Tuko poa.
Yes, my husband called me. I want to know nilikuwa naitiwa nini?
Yeah, unakumbuka tukifika kwa nyumba, si ndio?
Nakumbuka vizuri.
Eh.
Kuna ule mama fulani alikuja na watoto pale.
Wewe, that's actually my biological mom you're describing as mwanamke fulani. Have manners, please.
Okay. So ulisikia akikuuliza akitaja mtu mwenye anaitwa Celestine?
Ehe, this is the famous Celestine, eh?
Yeah.
Yeah, this is the famous Celestine.
Mamake alikuja akimtaja, nakumbuka.
Na umeimjua? Umeimuona?
Sijaimjua, simuona, sijaimuona hata siku moja hivi.
Kipofu hata saizi anioni.
Ndo namuona. Usiniite kipofu mwanamke, unaona nina macho yangu. Tuheshimiane.
Okay.
Na relax, na relax.
Baby, una bibi nani hapa hivi mbele yangu? Hata una adabu.
We, usijaribu kumshika, usimwekelee mikono. Tutakosana nawe vibaya sana.
Sawa.
Pamoja. Look at these
Ashley,
Yes.
things.
Ashley, the reason why umeitwa hapa hivi ni juu ya mambo ambayo inaendelea.
Ehe. Hii mambo kwani ijaisha? Kutoka hizo enzi zote hii mambo yenu ijaisha. You're still following these things. Mnanitia nini?
She's just dressed like a homewrecker, my God.
My friend, situheshimiane wewe mwanamke, nini mbaya na wewe? Wewe.
Ngoja.
Ah, we.
Tuachane.
Oh my goodness. Alioa hadi ndume. Hey.
We,
Ni mbaya.
Naona reason yenye alikuacha akakuja kwangu.
Ah, ebu,
What's actually the reason?
ebu.
Hebu na mniambie kitu yenye mmenitia hapa, unaniumiza wewe, niachie.
Sawa basi. Yeah. Celestine tulia na Ashley. Unajua Ashley bado hajajua ni nini inaendelea. Ashley.
Ni nini inaendelea?
Okay, time kuna kitu yenye ulitaja maneno ya airport that ulikuwa umeambiwa mtu fulani alikuwa anaendea delivery na.
Yes, my man told me, baby, did you not tell me that unaenda kupeana delivery kwa airport?
Nilikuambia.
Ehe, and then
Yes.
Okay. Bro,
shida iko wapi?
Unajua naomba tu tutulie.
Na sutulie. Ni nini mwanamke unamdo? You a lot of mouthing.
Natulia kwani?
Shut up. Just breathe. Ah ah.
Natulia kwani mimi ni vumbi?
Breathe.
Sawa.
Wewe ndio unaambianga watu wa breathe.
Sawa basi. Bro.
Nimeitiwa nini hapa?
Sawa, tu relax Ashley. Wacha kuambia haswa ni nini iliendelea. Ilikuwa delivery na ni delivery gani?
Hebu sema kitu yenye uliendelea. Kwani ilikuwa delivery tena? What's not happening?
Okay, mami, wacha nikuelezee, wacha nikuelezee.
Yes, nielezee sasa.
Okay, relax.
Nielezee. I'm listening.
Okay. Wakati nilikuacha nikienda airport,
Ukamwacha kwa nyumba yangu.
Nyumba yako?
Tulia, tulia Ashley.
wacha nikuelezee.
Naomba.
Wakati nilikuacha nikienda airport, tulikuwa tupatane naye na tulienda tukapatana. And because sikuwa nataka afike home, juu nilijua akifika home itakuwa mambo ingine. Itaanza kuleta vurugu na hiyo ndio nilikuwa na avoid. Yes.
Kwani nani kwako?
Mimi ndo mama ya watoto.
Mama ya watoto my ass.
Ana. Oh my goodness.
Watoto wa gani?
Hey.
Hii ni nini sasa?
Which ass? What are you even talking about?
Hii ni nini? Kwa nini aache hivi aje huku?
You don't even know how to dress, bitch.
Ebu tutulie. Ebu
Bitch, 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 nizo matako zako hizi unajazilia kwa dress wewe kwenda huko wewe.
Tulia, usimeze mdomo, semeza ulimi, nyamaza
ebu
Ah.
usikize.
sawa. Tutulie.
Baby, explain to me.
Okay,
Okay, so acha nikuelezee.
Huku unataka akuje nyumbani.
Sikuwa nataka afike home because angefika ingekuwa mambo ingine.
Ehe.
Okay, huyu ni nani kwake?
Yes.
Unajua hapo hajakwambia yeye ni nani. Huyu ni nani kwake?
Kwa nini huku unataka afike home?
Because nilijua akifika utaleta vurugu.
Kwani yeye ni nani kwako?
Mbona nilete vurugu? Kwani mimi ni wazimu nikuje kwa vuruga bure? Who am I?
Kwani yeye ni nani kwako? Kwa nini hutaki akuje? Na uliniambia watoto ni wa sister yako.
Okay, huyo alikuwa bibi yangu. Huyo alikuwa bibi yangu.
Bibi yako Bibi yako lini?
Akatoka akaenda ng'ambo.
Mbona
Amami, wait, wait.
Alikuwa, nilikuwa ama msili wa wife.
wewe na wewe acha wewe na acha kumpiga.
Wewe nitawapiga pamoja.
Bibi yako kwa nini hukuniambia uko na wife?
Like baby, nilijua nikikwambia ungekataa.
Ungeniambia kwa nini ningefanyika? Ungeniambia nini ingefanyika? Acha kunishikashika wewe mwanaume.
Nilijua nikikwambia utakataa. Okay.
So bro,
Hey, hata kando kwa jogo unadunga sana, tulia utakufa.
Wewe na wewe heshimu huyu mwanaume. Naona reason yenye huyu mwanaume alikuacha akakuja kwangu.
Msitusiane.
Kwa sababu huna heshima.
You are eating my garbage, man. Una chakula kwa takataka nilitupa.
Ati nakula garbage yako.
Tulia.
Ni sawa basi. So umesikia huyu ndiye bibi ya Mike.
We. Nimesikia na mimi pia ni bibi ya Mike.
Na unajua Mike ako na watoto?
Mike aliniambia watoto ni wa sister yake. Aliniambia watoto ni wa sister yake. Time nilikuwa
Unakana watoto wenye wewe watoto tumetengeneza na ndo unakana.
we. Mike ana makosa yote.
Okay, lakini
So wewe ndo ulikuwa na mwinsight akana watoto wake.
That's all mambo ya wait.
What do you mean hana makosa?
Sikuwa na idea that Mike ako na watoi, nimejua saa hii.
Na ungekuwa nao ungefanya?
Ningewalea, ningewaweka poa. Juu ni watoto.
After mistreating my kids ndo nasema
Ngoja,
Ah, nini huyu mwanamke?
ungewalea.
Mimi nitakupiga wewe.
come. Wait, wait. Tulia baby.
Sawa, ni sawa.
Mistreating my kid, mistreating what?
Na
Huyu unajua hata she's not even fit to be a mother. Hata kama ni watoto wa sister yake. Mike, huyu ndo umeleta leo watoto ati watoto hata kama ni wa sister yako. In case your sister dies today, so after 6 months watoto wake wanamfuata.
Nini nakuonyesha?
You are not fit to be a mother. Kama huwezi lea watoto wa sister ya bwanako, huwezi zaa wewe hata.
Acha kushindwa ni point point hapa.
Haujui kulea mwanamke.
Ngoja
You
Nini nakuonyesha siko
babe,
just up in
fit?
relax.
here.
Nini nakuonyesha siko fit?
Wait, mami.
Mimi na nani yako fit? Kwenda huko.
My goodness.
ni sawa, ni sawa.
Nimelea watoto wawili na
Watoto wawili.
Hebu
Na umeachiwa watoto.
bwana mwenye umepata nikilea.
Tulia.
tulia, tulia.
Unasikiaje? Watoto uliwaacha.
Very confident. Bitch, I have funds.
Ashley tulia.
I'm the one funding your lifestyle. Nyinyi wawili, you're living in my house.
Babe, nini huyu anasema? Nini huyu anasema ati she is funding our lifestyle?
Hapana, babe, tulipatana wakati nilikuwa nafanya kazi SGR, babe.
Uliniambia unafanya kazi kwa SGR. Wewe mwanaume ni nini wewe? What's wrong with you? Mbona unaniambia ati anafund lifestyle?
Relax, hiyo mambo ni yake. Hiyo
Eh?
This is a class 8 dropout.
nyumba
What the fuck?
Hajui
hiyo nyumba yenye ulikuwa unaishi,
Niache, acha
class 8
nyumba yenye
kunishika.
dropout.
unaishi nilikuwa
Acha kunishika.
Hebu ngoja, ngoja.
jenga.
Niache.
Wewe hata ulidanganya Joe mwanamke wewe.
Wewe nini unasema wewe ati class 8 dropout?
Hebu tulia.
Huyu mwanaume ameniambia amemaliza shule ako na certificate na anafanya
Hebu
Mimi niko na certificate.
kazi kwa SGR.
Ashley na hebu.
Wait, alikwambia amemaliza shule?
Hebu ngoja babe, nataka unielezee. Is she funding our lifestyle?
No.
Okay, bro unafanya.
Is she paying your bills?
Hapana.
What do you do for a living? Because I'm not sure of what you're doing.
Mimi nafanya SGR, hata nyumba nilijenga tu SGR babe.
Sahi hata sikuamini. Sahi hata sielewi kitu unajaribu kuniambia. I think hata naweza muunga mkono mwanamke.
Okay. Bro, naomba umwambie ukweli.
Please, I deserve to know the truth. I am very innocent.
This man is a liar, a hypocrite, eh? A disgrace to the community, a
Hapana, hapana. I think
Tulia.
disgrace to fatherhood,
she is right. She is
Ngoja.
a disgrace
right.
Right gani sasa?
to fatherhood.
Right gani mami?
Wacha kunikaribia wewe.
Unakaa hivi ninakulisha hata utetemeki.
Right gani? Right gani?
Pale nilikuwa, do you know I was prostituting to send you money?
Babe, just
Hebu sikia kitu anasema.
Are you even stupid?
Uko na heshima kweli kweli?
Huh?
Una heshima kweli wewe?
Look at this.
Yaani mwanamke anakufund lifestyle yako.
Hebu.
Mimi umekuwa ukinidanganya huu muda wote. Baby, nafanya kazi kwa SGR, nilisomea sijui university gani. Acha kunishika. Unanipaka mchafu wewe. Hizo siku zote umekuwa ukinidanganya. Ati ulitolewa kwa street, ulitolewa kwa street siku gani?
babe, sikudanganyi. Street gani?
Okay, wewe.
Mimi nakaa wakati nilipatana nilikuwa kana kaa street.
I deserve to know the truth.
Alikupata ukikaa pali na kutengeneza mwanaume. I watched. Wewe hauna class, wewe ni disgrace to the community.
Mami, ulipata nikiwa kwa nyumba gani? Ulipata nilikuwa nakaa nyumba gani?
Nilikupata ukikaa rentals.
Rentals.
Yes.
Nyumba yenye tumejenga nimetumia pesa ya nani babe?
Na ukaniambia unataka kunijengea nyumba unitoe kwa rentals juu hutaki nikae na watoto si wangu.
Hiyo wakati nilikuwa kazi ama sikuwa job?
Uliniambia unafanya kazi ya SGR.
Utaki akae na watoto si wake, watoto ni watoto wako utaki kukaa nao.
Tulia, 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 tulia.
Sungeno umwe mke basi na watoto wangu.
Kwa nini unakaa na watoto wako wewe mwanaume?
Na sikia.
Huyu mwanamke unasikia anasema unakaa na watoto. Eh?
Babe, sasa wacha nikwambie.
Mbona umekuwa ukikaa na watoto? Hata ndio maana last year venye nilikuwa nakwambia nimepata ball. Eh? Nikamwambia nimepata ball baby, wacha tulee hii juu tunajenga. Ukaniambia nitoe mimba. Ni juu ulikaa na watoto.
By
Kumbe
Wewe ni mtu wa
that time sikuwa
nyinyi si nimekwambia wawili
kukaa na kila masaa.
ready. That time
wanafana,
Acha
sikuwa
wawili.
kunishika.
ready. That time sikuwa ready.
Stop touching me right now.
Ndio kwa maana nilikwambia utoe.
Alikwambia utoe kwa sababu hana uwezo. He can't even, he can't. Haezi lea mtoto huyu.
He can't do what?
Ma'am, wachana na mambo, wachana na huyu.
Haezi lea mtoto.
Hawezi lea mtoto nini?
Haezi lea mtoto. Si nimewaambia mimi ndo nawalipia rent.
We. Wewe ni venye alikataa mtoto.
You looking good because of my money, bitch.
Rent, babe, hebu muuliza rent gani unaishi kwa nyumba yako?
Ati I am looking. Mnajua hii kitu inaniudhi, hii kitu inaniudhi sana.
Rent gani unaishi kwa nyumba yako? Muuliza ni rent gani analipa na unaishi kwa nyumba yako? Amesema unaishi kwa rent nani?
Wewe unasema ati alinilipia, ati unafunda our lifestyle. Si mimi nimejengewa nyumba. Alinitoa kwa rental sasa hii ni pesa ya mume wangu
Na pesa gani?
Ni sawa, okay.
dada.
Pesa zangu ndo unaenda ukiambia watu ni zako wewe.
Acha kushika huyu mwanaume wewe. Wewe.
Ha?
Wewe you.
Alafu una point point nani wewe?
Wewe usinishike, wewe naweza kupiga.
Wewe.
Wewe msichana wewe. Wewe unijui wewe umeniona.
Hebu hebu pacha, hebu tutulie.
Nyinyi wawili nyinyi.
Hebu Ashley na
Hebu kidogo.
Babe, relax.
Natamani Niambiwe saa hii kwa nini huyu mwanamke analipa ati hiyo nyumba yenye ulinijengea? So uliniambia unafanya kazi kwa SGR.
Nipe kiatu, weka kiatu yangu chini.
Sawa.
Uliniambia unafanya kazi kwa
Babe,
Najua bei ya kiatu,
SGR.
nilikuwa nafanya
kazi yako ni
Na
SGR.
kushikashika vitu hapa. You don't even.
ukanijengea nyumba.
Yes.
Kwa nini sasa anasema ati hiyo nyumba tulijenga na pesa yake?
Sawa. Tusikize.
Pesa yake gani?
Ashley.
Eh?
Ashley and Celestine.
Hebu acha kunishika.
Hebu tutulie, tutulie.
Mimi sasa sitaki kushikwa by the way.
Naomba tutulie. Sawa sawa.
Natulia kwani si ni vumbi?
Ah, sina.
Niambiwe saa hii kwa nini mwanamke anasema ni hii nyumba yenye nimejengewa saa hii ati ni ya pesa ya huyu Celestine.
Ni sawa basi, wacha tufuate utaratibu. Mike, can you be honest na utuambie haswa ni nini inaendelea?
Yes.
Just be free, useme ukweli, ukweli peke yake.
Anaanzia ukweli gani kwanza huyu?
Acha naomba.
Kudanganyia delivery, kufanya msichana wenyewe atoe mimba, kukana watoto wake, kukana mamangu, kunika ni ukweli gani wanaweza waambia huyu?
Na nyumba yenye nimejengewa.
Na kuishi kuweka mwanamke kwa nyumba yangu.
Kwa nini?
Hebu sawa.
Mbona mimi aliniambia amejenga hii nyumba na pesa ya SGR?
Ni sawa basi. Sawa, tutulie.
Si ameajiriwa kwa SGR.
Tuko na Mike.
Hebu Mike sema
Wacha.
Kwa SGR.
ukweli.
Mike.
Huyu ana documents za kuajiriwa kazi, hata hawezi kuwa cleaner kwa pali popote.
Ni sawa basi Mike.
Na
Yes.
Unaweza?
umheshimu.
Sawa basi.
Heshima si
Umheshimu.
Yeah.
utumwa.
Ni sawa.
No wonder uko hivyo wewe.
Gained, it's not earned.
Ni sawa.
I have funds, my bitch.
Ashley. Sawa. Mike, unaweza elezea now Ashley your wife mwenye
Yes.
Yes, please baby, I need to know the truth.
umesema. Yes.
Okay, wacha
Wewe bibi
Acha nikueleze.
nikuelezee.
yake ni nani hapa pia wewe?
Wacha nikuelezee.
Wife ndo nini?
Mi alisema, mi ndio maana nimesema.
Baby, who is your wife here?
Don't.
Wacha nikueleze.
Sawa basi.
Wewe ndio bibi yangu.
Ehe.
Ati nani bibi yako?
Wakati alienda job.
Tulia.
Me.
Mike.
Tulia. Tulia. Sawa.
Hello.
Babe, relax, wacha nikuelezee.
Sawa basi Mike.
Me, wife. Unaisikizia wapi? Kwa roho ama kwa matako?
Kwa matako.
Enda unyambe hiyo itoke. Baby, sasa niambie ukweli.
Ehe.
Mimi ndo bibi yako ambaye nataka kujua ukweli. Kwa nini umekuwa ukinidanganya huu muda wote? Niambie everything true.
Babe, sikudanganya, wacha nikwambie ukweli. Wakati alitoka akaenda ng'ambo amekaa 4 years.
4 years.
Yes. Na hiyo 4 years mimi ni mwanaume.
Ni kweli.
Siwezi kaa hivyo. That's why niliamua nikutafute, nikuchukue tukae na wewe.
Eh, juu mimi ni mtungi.
Imagine babe, for 4 years. Ndio nikaamua nikutoe kwa rental.
Wewe hadi 4 years una expect mwanaume akae hizo siku zote bila kuona mwanamke mwingine? Kwani unampa asali?
Imagine.
Eh?
Ah, nampakulia dada.
Lakini sasa tuko hapa tu hiyo ya 4 years nini.
Ulikuwa unampakulia kulia angekungoja.
Okay.
Ah.
Kitu yenye iko hapa ni tujue nani amekuwa akifund lifestyle.
Acha nimjibu, allow me answer her.
Okay.
You know, they say lion ikikosa nyama inakula nini? Nyasi. Nimemjibu.
Usinitukane. Sawa mwanamke.
Ah, Shakum si matusi.
Sawa.
Baby, sasa nielezee.
I didn't insult you. If the shoe fits, wear it, bitch.
Kwa nini akachukua pesa yako aje anijengee mimi? Kwa hivyo wewe ni mjinga.
Muulize.
Ni sawa Mike. Mike, unaweza elezea Ashley pia ya, unajua hapa saa hii tunapiga kelele na hatujui haswa ni nini inaendelea. Mike, si unaweza fungua Ashley macho?
Yes. Si ndio sasa namuelezea.
Mimi hata mnipe miwani.
Wakati nilimjengea,
Hela imenifunika macho.
najua mimi
Ulimjengea na pesa ya nani?
niliambia nilikuwa nafanya kazi ya SGR.
Yes, baby.
SGR.
Yes.
Na unafanya kazi SGR.
He's right.
Bitch, relax.
Is it true?
So tulia upangwe. You do nothing but you're yapping.
Don't call me bitch.
Do you work at the
You don't know me.
Sawa.
SGR? Do you work at the SGR, Mike?
Sawa.
Baby, continue.
Mike, Ni ukweli unafanya kwa SGR?
Do you work at the SGR?
Okay, niliambia babe nafanya SGR
Answer.
Na smile, the audacity.
na akakubali na akanikubalia vile nilikuwa, si ndio mimi?
Yes.
Okay, ni ukweli unafanya huko?
Unafanya huko?
Okay, sifanyi huko.
Ah, hebu. Shida yako ni gani? Mbona unidanganye? Kwani ungeniambia unauza unatembeza mkokoteni pale.
Ah, mimi.
Unafikiria ningekuacha?
Babe, wakati alikuwa anatuma do, si nilikuwa
Ni sawa, tulia basi uambiwe hiyo nini yake inatoka wapi.
You know, labda hata angemwacha cause she looks like a gold digger.
kwa hiyo wakati alikuwa anatuma do, nilikuwa na pesa.
Huyo ananikalia gold digger.
What's wrong?
Of course, all women are gold diggers.
Exactly. No, you came to her the wrong place because you know what? You two are gonna be running mad.
Why? Who ran mad? My friend.
Watch and see.
Kwani wewe ni Mungu? Ati bila mimi hawezi toboa, nitakula, nitalala, nitaishi.
Continue. Utalala kwa choo, utakula kutoka kwa vibanda, utachovya mafi.
So, Mike, yes.
Ngoja uone.
Is it true that
I'm going to give you a very good show.
Ashley,
My life is not going to change.
I'm here for the show.
Oh. Uh-uh.
sawa, Ashley, is it true that Mike, sorry.
Yes.
Is it true that Celestine ndiye amekuwa akifund everything about you?
Okay, ni yeye ndiye alikuwa amefund, alikuwa na fund.
Just wait, ngoja.
The fact that you appreciate that I'm the one funding your
And because
Hebu ngoja.
lifestyle.
Wait.
Tulia usikia ni mimi nawalisha. Angalia hii.
Kile ilifanya hami nioe bibi mwingine because mimi mwenyewe, yeye mwenyewe alikuwa anajiforce kwangu.
Hadi ya kwani kuna
So that's why wakati alienda nikaamua kutafuta ule mwenye ananipenda.
sikia, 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 unajiforce kwake. Wewe
Oh, alikuwa
Nani
unakaja na hadi unampea do, ujipendi. Mwanaume unatumia mwanaume pesa, unajiforce kwake, anakataa watoto wako.
Tulia, tulia mwanamke.
Natulia kwani mimi ni vumbi?
Hebu relax.
Wewe kwenda huko. Situlii.
Naomba mrelax eh.
No, Jay.
So, now kuna hii time kuna hii time Ashley,
Hey.
Yes.
kuna kitu yenye watoto walisema, about wewe time yenye ulikutana na Mike first, ile time yenye alikuwa anakuambia eti ako na watoto, yaani wao watoto ni wa sister yake. Is it true that you are mistreating them?
What is Miss?
You are actually mistreating my kids.
No.
Stop beating me, you assing bitch. Watoto wako wanakaa aje?
Mam, tulia, achana naye. Achana naye.
Unaachaje watoto?
Ebu.
Hebu ngoja. Babe, unaacha huyo mwanaume, unaacha huyo mwanamke anipige, si ndio?
No? Relax mama. Sina. Relax, wala hawezi.
Mbona mimi uliniambia watoto ni wa sister yako?
Hawezi.
Si uliniambia wako na mtu hapo ana
Hawezi. Hawezi.
Look at them.
Wacha.
nini?
Waangalie.
Ashley, naomba tutulie. Sawa sawa.
Hebu ni hata sahi. Hey.
Ni ukweli, unajua hapa ndio maana umeitwa hapa ndio isiwe.
This woman is actually a homewrecker.
A home what?
What do you mean? But I actually thank God my kids are okay. Do you even know the kind of person you stay with?
Of course I know him. He's a good guy.
This guy will actually hire people to rape you, my friend.
What are you talking
Babe,
Right now, I'm under
about?
siwezi.
medications of STIs because of what he did to me.
Siwezi. Kwani mimi
Ebu ngoja.
Different kind of men for 7 days.
ni wazimu nitume watu?
Do you think it's a joke?
Ebu ngoja. I want to get this right. You're telling me, mi nimekuwa nikikaa nawe nikifikiria ni mtu mzuri. Kumbe uliorganize msichana enda arepiwe.
Acha hata msichana ameorganize mimi.
Babe, mimi ni wazimu.
Bibi yake.
Bibi yake mimi
What do you
Ni wapi?
utanifanyia nini?
think he can do to you?
Bibi yako.
Hapana.
Bibi yako.
Babe, hiyo ni mambo ya kuniekelea.
Mimi utanifanyia nini?
Hapana, siwezi.
Sasa nikikwambia nitakuacha, si utaanza kunishikanishia watu hapa hivi waniue.
Babe, hiyo ni mambo yake tu.
Na Sembuse anakuwa alinifanya hivyo, nilikuwa na pesa.
Hiyo ni mambo yake, mimi sijui mahali anatokea.
Sembuse wewe.
Tell me everything.
What will he do to you?
Tell me everything.
After we left the airport, I went black.
Na useme mambo ya ukweli, usijaribu kutudanganya. Sema ukweli.
After gaining my conscience, my hands were tied, my feet were tied. Each day, morning and night, men used to come and rape me.
Wapi?
Men, not a man.
Men.
Wapi?
Two men in the morning, two men in the evening for 7 days.
Wewe una akili mzuri. Una akili mzuri wewe.
And I have money.
Yeye anajua mahali alirepiwa.
What do you think he can do to you?
Ai.
Okay, wait. This man is going to waste my life. Juu nimekuwa na wewe umekuwa ukinidanganya.
Wewe unajua mahali ulirepiwa.
Kama huyu ni bibi yako unamfanyia hivyo, unaenda unamorganize.
Lakini Ai.
Hiyo siku yenye una
Bibi, nakwambia
Nikuulize, mimi ni wazimu?
hebu ngoja kidogo.
huyu anataka tukosane na wewe, anajua mahali alirepiwa, mimi sijui.
Ngoja kidogo. Ah ah ah. We, sahi sikuamini.
Wakubaki atabaki.
Sahi sikuamini.
Hivi sasa mbona usiniamini?
Kwa sababu kama unaweza ukafanyia mwanamke ambaye umeoa, amekuachia watoto na kutumia hela ukiwa nyumbani, unamuorganize.
Sasa ushaambiwa mambo mingi ambayo
Mimi mwenye sina hela utanifanyia nini? Mimi utaniua.
mami, tulia.
I actually, if you think it's a lie, he has an accomplice.
Hiyo ni uongo.
Eh?
He has an
Who?
Hiyo ni uongo.
accomplice.
Who?
Mambo hiyo
Acha kuambia accomplice wake, I was tied, but I can really locate the voice.
Who was that?
si
Kuna huyu jamaa, unaongelea huyu jamaa mwenye time yenye tulikuja mara ya kwanza alitufukuza, alafu time yenye tulikuja kuku rescue.
Exactly that man.
Who is that? Huyu mwanaume aletwe hapa, aitwe hakuje.
Ni huyo. Babe, relax. Hakuna mambo ingine, hakuna mambo ingine.
Na relax na relax, nione nakupiga ngumi saa hii wewe. Na relax na relax nini?
Mambo ingine.
Huyo mwanaume haitwe. Nataka kujua ukweli. Kama unaweza kufanyia mwanamke ambaye ulikuwa umeoa na kutumia hela, mimi mwenye ambaye sina kitu, wewe kwenda huko.
Babe, unaona hiyo mambo yote?
Huyo mwanaume aje hapa sasa hivi.
Unaona hiyo mambo yote? Yeye ndiye anajua kule alifanyiwa hiyo kitu, mimi sijui.
So Mike.
Hakuna, hakuna, hakuna.
So mimi nilienda, wait.
Huyo mwanaume haje.
So you want to tell me that I'm the one who was raping myself?
That man comes here.
Si wewe ndio
Okay.
Are you that illiterate?
unajua because wewe unamwambia
Wewe unafikiria huyo mwanamke ni kichaa? Ha? Ana akili, yani anaweza kukuwekelea mambo magumu, yani anakutumia pesa ya kujenga, anakutumia pesa ya upkeep and everything, hadi nasikia yeye ndo amekuwa akituweka. Alafu hiyo mambo yote aende ajipeleke kwa wanaume.
baby, wacha wewe wacha mambo ingine.
Wewe ndo yani hadi unaorganize, una utu, una utu.
Wacha mambo babe.
Nikuulize, let me ask you, can you take yourself to be raped?
Ask me. No.
Can you allow yourself to be fucked by two men, even in your senses?
No.
Haya, sikia,
No.
You must be stupid.
sikia. Sikia sasa vitu zenye
Okay,
Wewe.
unaambiwa.
lakini Mike.
Wewe sikia tu.
Huyo mwanamume akuje hapa.
Mike, umesema si ukweli venye
Si ukweli, ni uongo. Kama ni bibi yangu mimi naweza tuma watu wamrape.
so tukiita huyo
Lakini unaweza tuma watu wakuje kuniabduct kutoka kwa
Kwa nini?
My friend.
airport.
My friend. Uko na shida sana.
Wewe unakuja kuniharibia ndoa hapa. Mimi nishapata bibi,
Uko na shida
Ndoa gani?
nimetulia kando yangu, alafu tena
sana.
Hautulii kwa
unakuja.
Hakuna venye unaweza fanyia mwanamke ambaye unapenda hivyo.
ndoa wewe.
Kama upendi mtu, mwambie leo sikupendi, niache. Unamwestia pesa, unamwestia energy,
Wacha. Fanya hivi. Relax, wacha nikujibu.
You wasted
unamwestia everything.
Wacha nikujibu.
even my humanity.
Huyu anataka tuharibiane tuachane, lakini
Do you think I can even actually walk out to
Wacha
hatuachani.
the society right now?
kama ona, hey, excuse me madam, if you are coming to waste our marriage, waste it.
I'm actually going to lock the house with it.
Okay, sawa basi. Sawa, wacha
Sikuamini.
Nakubali.
Wacha huyu mwanaume akuje.
Ashley, wacha tungoje huyu mwanaume.